Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria Return of Champion wameweza kushuhudia kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika mambo ya kuwa mazuri, ukiweza kuhamishia nguvu kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, ukiweza kushuhudia kwa raundi 7 mfululizo wakiweza kuondoka na pointi kwa kila mchezo ambao wamekuwa wakiweza kucheza, huku wakiweza kuingia kambani kwa kila mchezo, wakiweza kushuhudia mchezo wa mwisho wakiweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 pale jijini Mbeya dhidi ya Mbeya Kwanza. Sasa unafahamu pia ratiba ya mwezi huu wa 12 ya mnyama Simba, mnyama hapa nazungumzia klabu ya Young African, kumrazi sio mnyama Simba, ni klabu ya Young African, ratiba yao ya mwezi huu wa 12 ilivyoweza kukaa kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la Azam Sports Federation Cup ambalo limekuwa likianza, yani FA, ambapo litazidi kunoga kadri siku linavyozidi kwenda, lakini mwezi wa 12 kuna mchezo. Kwa hiyo mimi nimekusogezea ratiba ya miezi hii ya 12 pamoja na kile ambacho alichokisema afisa habari wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia Bwana Haji Sunday Manara, anasema kwamba tutizame kwanza ratiba yenyewe iko vipi. Huku unazungumzia tarehe 11 kutakuwa na mechi kati ya Simba pamoja na Yanga pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Mechi nyingine ni kati ya dhidi ya EF, unaona bana, wakiweza kualika EF pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi nyingine itakwenda kupigwa unazungumzia tarehe 19, unaona bana, na kuna mechi nyingine itapigwa Disemba 26 kati ya Biashara United, na mechi nyingine itaenda kupigwa tarehe 31 Disemba, itakuwa dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo mechi zote hizi Yanga atakuwa yuko nyumbani kuweza kuhakikisha anaweza kupata ushindi kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kuna mchezo mmoja tu hapa ambao sio wa ligi kuu Tanzania bara. Hapa nazungumzia mchezo kati ya Yanga dhidi ya EF. Hii ni mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Pia na kile ambacho alichokisema Haji Manara alipoulizwa kuhusiana na hizi michezo, wana uhakika wa kuweza kushinda kwa kila mchezo, akasema kwamba hakuna kuweza kuizuia Yanga, tunakwenda kushinda michezo yote na kuweza kuondoka na pointi kwa kila mchezo ambao tutakuwa tukiweza kuucheza. Kwa sasa Yanga ndio timu bora hapa Afrika Mashariki na Kati, hakuna kuweza kubisha kwenye hilo. Hata hao wanaojiita mabingwa wa nchi wanatambua kuhusiana na hili na wameanza kupata homa, wakianza kusikia siku zinazidi kutiririka kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo dhidi ya kwao ambao watakwenda kucheza nao pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Wanafahamu shughuli ya Mayele na wanafahamu shughuli ya Djigui Diarra. Fiston Kalala Mayele amekuwa ni mwiba mchungu kwao, hawajafungwa bado, lakini wameshaanza kupata hofu. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Haji Manara alivyosema kwamba wanakwenda kushinda michezo yote, hakuna kuweza kuizuia Yanga. Unadhani ni kweli? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.